Nzuri kabisa, tumeamka asubuhi njema, tunaendelea kuhudhuria katika vijiwe vyetu vya magazeti.
Naam, kesho tunafahamu jambo kubwa, jambo la wanaume, timu za wakubwa zinakwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa panga pangua ya kikosi chako na mchezo wa kesho mnakwenda kumuini Yanga ambaye yeye ameboresha mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana katika kikosi chake na anazidi kujiimarisha.
Ebane, ngoja tu nikueleze kitu. Mchezo wa dabi Simba na Yanga ni dakika 90 uwanjani. Umenielewa? Tumepata maandalizi hususan wiki tatu tukiwa Misri. Wenzetu wamekusanya ndani ya wiki moja wakiwa pale Avis Town. Umenielewa? Kutokana na maboresho yaliyofanywa na mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo wa St. George na Simba, mwalimu ameyaona, ameenda kuyafanyia kazi. Lakini pia mwalimu huyu ni mtu wa ufundi, hawezi kukaa kimya na hawezi kunyamaza hivyo hata kama ni mgeni. Lazima ataomba CD za michezo ya Yanga iliyopita na huu wa juzi, ili awasome wapi wanaanzia, wanamalizia wapi, na yeye aingie aende akazuie wapi ili kuweza kuwawini. Kwa hiyo mimi ninachokielezea kwamba mchezo wa dabi ni ndani ya dakika 90. Lakini naamini kikosi changu na waamini viongozi wangu na wanasimba kwa ujumla, tuwape ushirikiano wachezaji wetu pamoja na viongozi ili waweze kufanya vizuri katika mchezo huu wa kesho utakaoenda kupigwa pale kwa Mkapa. Lakini naamini ndani ya dakika 90 yupo mmoja ataondoka na ushindi, japo sijui ni nani, lakini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kuja ndani ya Simba ni wachezaji wazuri, kiukweli ni wachezaji wazuri. Achana na huyu ambaye anaitwa Dejan Sawe, yeye amekuja hakujiunga na timu moja kwa moja, amekuja ametangazwa leo, amekaa siku moja, siku ya pili ameingia uwanjani. Watu wengi wanasema hawajamuelewa, lakini yule jamaa mimi nasema kwamba yule jamaa tutakuja tutamuelewa, kwa sababu ya mikimbio yake aliyokimbia ni mikimbio mizuri kabisa. Hajawahi kufanya training na wenzie pamoja. Tumwangalie baada ya kutoka kwenye ule mchezo, na imani kabisa kwamba training amefanya na wachezaji wenzie. Itakuwaje? Tumwachie mwalimu, atampanga kwenye hiyo siku au hatampanga, kazi ya mwalimu.
Mtazamaji wa Ayoma TV, ukisikia ubashiri wa dabi ya Kariakoo huwa unakuwa ni mgumu, unakuwa ni mgumu haswa, sio kwa wewe tu unayetutazama, mpaka kwa wale mashabiki kindakindaki, mashabiki lialia wa timu hizo. Kiongozi hapa ni shabiki wa Simba, lakini katika kutabiri nani atakwenda kuondoka na ushindi wa ngao hiyo, anasema mechi dakika 90. Lakini naomba kuuliza swali moja, wadau wa soka hapa, tunaamini katika dakika 90 au tunaamini kwa ubora wa kikosi ambacho kinaonekana katika timu husika? Naomba nianze na wewe kwanza hapa.
Tunaamini katika vikosi bora. Kwa hiyo dakika 90 ni matokeo, lakini tunaamini katika vikosi bora, maana mwenye kikosi bora ndio anayekwenda kupata matokeo ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kwa kikosi changu cha Yanga naamini kuna mtoto mmoja kutoka Zanzibar hapo, mzee wa mashuti ndani ya mita 45 kuna goli.
Naomba mzee kidogo nawe utujibu hili swali hapa kwamba tunaamini ndani ya dakika 90 au tunaamini kwa vikosi bora ambavyo timu inakuwa imeshadhihirisha kwa mashabiki wao kwamba kikosi hiki ni bora na kinaweza kupata matokeo ndani ya muda mchache pindi mechi itakapoanza.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mpira ni mchezo wa ajabu na mpira una matokeo katili. Mpira una vitu vyote, unaweza ukawa na kikosi bora ukapata matokeo, lakini vile vile mpira lazima uamini ndani ya dakika 90. Lakini kupatikana na mdau huko alivyoongea tayari, ina maana kwamba ameshaingia hofu kwenye timu yake, kwa sababu sijawahi kuona mimi mshabiki akasema kwamba lolote linaweza kutokea. Siku zote mshabiki kwake yeye kwanza 90% kwanza kujiamini. Kwa hiyo moja kwa moja huyo tayari kashaogopa timu yake, ina maana kesho lazima acheze kichapo.
Mnyama kesho anaenda kufa kwenye dimba la Mkapa.
Yaani hiyo kesho 99% nampa 1% tu.
Naona ananigusa huku, yawezekana ana jambo anataka kukujibu.
Angoja kwanza asimalizie, kwa sababu ukija kuangalia ametoka hapa ameenda Misri. Wapi kule?
Ismailia.
Ismailia kule ameweka mazoezi kule, alafu kwa kuogopa kikosi chake akawalika ile timu ya kanisa ile Wahabeshi San Georgia ili apate matokeo kuhamanisha washabiki wake.
San Georgia, Ethiopia.
Mabingwa sawa, mabingwa hata KMKM mabingwa Zanzibar. Huwezi ukaikataa, hata KMKM mabingwa Zanzibar. Narudia tena, hata KMKM ni mabingwa Zanzibar. Tunakuja kwenye story ya nini, rekodi ya nchi ikoje katika soka.
Wahabeshi wewe utoke Misri ukawailike Wahabeshi ili upate matokeo uhamasishe washabiki wako. Ule ni kuogopa, yani ule ni sasa unakikimbia kimvuli chako. Kesho dakika 90 anakunywa ndani ya dakika 90 huyo. Tena yake amna apunguze sana. 5-0 zipo.
5-0
Yaani 5-0 zipo. Yaani itafanya kwamba yeye aje tu kufanya kazi pale pale kwa Mkapa Benjamin.
kwa Mkapa hapa hapa. Anakwenda kufa jitu pale.
Anakwenda kufa kesho, sio anakufa jitu, anakufa mnyama jitu na Bashiri. Kwani kesho Young Africans anacheza na nani?
Mnyama anacheza na Simba Sports Club.
Wewe mtu akukimbia mechi unaenda ukaita Wahabeshi Ethiopia. Tunawajua vizuri sana kwenye rekodi ya soka Afrika Mashariki, wa Ethiopia wako katika kiwango gani?
E bana, unamsikia mtani, pengine una lolote la kuongeza hapo?
Bana, mimi nimemsikia alichokiongea. Amebezi sana kwenye ushabiki kama unavyotaka wewe watu waongelee ushabiki kuhusiana na timu yao. Lakini mimi kwanza, mimi ni mwana sports. Ndio maana nimeanza kuongelea sports. Kwa sababu gani? Tumekuwa bora ndani ya miaka 4 mfululizo.
Usingewaagiza Wahabeshi.
Umenielewa? Tumekuja kucheza na hawa jamaa mechi zaidi ya 4. Lakini tulikuwa hatupati matokeo kwa hawa jamaa Dar es Salaam Young Africans Sports Club hapa. Wakati Simba iko moto kweli, lakini ilikuwa hatupati matokeo. Sare au wanatufunga wao. Umenielewa? Lakini kwa hiyo yeye alichokitaka na anachokisema, mimi nataka nikwambie kabisa, kesho ngao ya jamii wanaanza kuitema. Ukweli nakwambia hivyo, kesho ngao ya jamii Yanga wanaitema. Wanaanzia na ngazi ya ngao ya jamii.
Kutoka kwenye utabiri uliosema tusubiri dakika 90 mpaka kufika hatua ya kusema kwamba kesho Yanga wanaitema ngao ya jamii.
Nimetaka nimdhihirishie. Kwanza nimeongea michezo kama michezo. Mimi ni mwana sports. Halafu amenitoa kwenye michezo, amenileta kwenye ushabiki. Sasa hapa naongelea ushabiki nilionao ndani ya klabu ya Simba. Huyu akija akitoka hapa niko naye siku zote. Sawa? Mimi nitaonana naye asubuhi huyu. Kitu ambacho nitamnunulia cha kwanza, yani kumpongeza, nitamnunulia chumvi pakti moja, ndimu, pilipili pamoja na vitunguu, apeleke nyumbani kwao. Huyu bwana akampe mke wake wapike ili wale.
E bana, mnaisikia ahadi kutoka kwa Simba Sports Club.
Kama akitoka huyu, sawa, hivyo vitu sitanunua. Ila sasa huyu bwana hivyo nitakavyomnunulia ndivyo, yani avibebe akampe mke wake. Jinsi pilipili inavyowasha ndivyo uchungu wa kufungwa na sisi atakavyosikia huyu.
Mzee wangu, zawadi hizo ambazo zitatoka kwa mtani utazipokea?
Hebu kwanza turudi kwenye kule kule kwenye ushabiki na kwenye udau wa soka. Kweli si kweli? Hebu angalia alivyosema kwa sababu anapozungumza kitu mtu kiweke kichwani na ukikalili. Anakwambia yeye Simba wakati iko bora amekwenda kule, lakini akirudi hapa anapigwa. Kila akienda akirudi anadundwa. Sasa leo iweje leo sio bora ameenda kuagiza Wahabeshi, nini kitatokea uwanja wa Taifa? Nini kitatokea Benjamin Mkapa? Lazima atapigwa tu. Kwa maana hiyo chumvi inaelewekana bei rahisi 200. Pilipili mimi Mzaramo original kwetu kuna pilipili Kiswaswa tunakula. Vitunguu analima wajomba zangu pale Morogoro. Hivyo sio vitu vya ghali sana, visumbui kichwa. Bei yake sasa kama shilingi 2000, kiasi kwamba hata mtu yoyote wala anaweza akakununulia. Atoe ahadi, bwana mimi nitakununulia jogoo, nitakununulia ng'ombe, nitakununulia labda mbuzi. Lakini kitunguu si wajomba zangu Morogoro hapa nalima.
Mtani anaomba ahadi, tuhitimishe. Mtani anaomba ahadi, unamwahidi kipi?
Goli 5 unakula kesho.
E bana, ahadi yangu mimi ndio hiyo niliyoisema.
Unamwahidi?
Kwa sababu gani? Mimi naamini pilipili inawasha sana. Kwa hiyo machungu yale ya kufungwa na Simba, ukimpa pilipili huyu akila ikimwasha ndo atakuja atakumbuka kwamba machungu yale ya kule kwa Mkapa, na leo hapa naongeza tena machungu mengine. Ni vizuri mno kuliko ukimpa kuku au ukimpa mbuzi, atajisahau huyu.
Mtazamaji wa Ayoma TV, wanapokutana mahasimu hawa wawili, wanaume wa Kariakoo, nazungumzia Da Young Africans lakini Simba Sports Club, huwa mambo hayamaliziki kabisa, ila huwa yanatamatishwa na mechi pindi ambapo inakwenda kuamua kwamba fulani sasa anakwenda kunyanyua ngao ya jamii au fulani anaibuka bingwa wa mashindano fulani. Mtazamaji wa Ayoma TV, niseme ni tamati tu kwa hapa tu, lakini kubwa hasa ikiwa ni dabi ya siku ya kesho, dabi tunayoitarajia kwenda kuchapwa katika dimba la Estadio de Lupaso jijini hapa hapa Dar es Salaam, tukisubiri mahasimu hao wawili ni upi atakwenda kunyanyua mikono yake juu na kusema mimi nimevimba misuli kuliko mwenzangu. Nikusii tu uendelee kusalia katika chaneli yako pendwa ili uwe wa kwanza kuhabarika na hususani katika habari zote za michezo kubwa zozote zinazopatikana mikoani na ndani Ya jiji hili la Dar es Salaam utakwenda kuzipata vinavyo kabisa. Ulikuwa nami Jaffa wa Mipango, lakini nyuma kamera aliyokuwa anahakikisha unapata kile kilichokuwa sawa sawia ni Bruno Kalela.